Na wasalimuni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wa Kristo, tuna utaratibu wa kukutana kila asubuhi saa 1 kamili kwa ajili ya maombi yatakayonufaisha kanisa, lakini na familia zetu pia na taifa letu pia na mamlaka zilizo katika nchi pia na roho zetu pia. Kwa hiyo ni rai yangu kuwaalika Wakristo wote tukawe waaminifu mbele za Mungu ili Mungu akapate kutubariki katika yale tumuombayo usiku na mchana. Katika tafakari ya leo tumemwona Mungu na rafiki zake akishindwa kujizuia katika kueleza siri yake kwa hao marafiki zake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18, sura ambayo ilikuwa kiongozi katika kipindi kile cha asubuhi, inatuambia ni namna gani Mungu alivyoacha kujizuia hata kumweleza Ibrahimu siri yake aliyokuwa nayo. Katika mstari ule wa 16 mpaka ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo hili nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa ni taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie ahadi zake. Bwana apewe sifa. Nimfiche Ibrahimu siri hii? Nimfiche Ibrahimu nilifanyalo? Ikiwa yeye katika yeye jamaa za dunia watabarikiwa, ikiwa yeye atawaamuru watu wa nyumba yake wapate kuishika njia yangu hata milele, nimfiche jambo hili? Mungu anajiuliza, kwa nini nimfiche ikiwa huyu ni rafiki yangu? Kwa nini simwambie wakati ni rafiki yangu? Kwa nini simwambie wakati ameshikamana na mimi? Mungu anajiuliza kwa kuwa ameona hakuna sababu ya kumficha rafiki yake lile lililoko moyoni mwake. Nakumbuka kwamba wako watu walikuja kwa Ibrahim siku hizo, wakaonekana wanadamu wa kawaida kama sisi. Lakini Ibrahimu kwa kuwa ni nabii alitambua kwamba huyu aliyefika kwangu si mwanadamu kama mimi, isipokuwa ni Bwana amekuja kwangu. Ndipo akawauliza, ndipo akawaambia, ikiwa umemjia mtumishi wako usinipite Bwana. Lakini angalia hapa anasema Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu nilifanyalo? Lakini kwa nini Ibrahimu amekuwa rafiki wa Mungu? Lakini kwa nini Mungu amekuwa rafiki wa Ibrahimu? Naye ameshindwa kujizuia, ameacha kujizuia kumweleza siri yake. Naona Ibrahimu amejishika na Mungu, ameshikamana na Mungu. Tunaona Ibrahimu amekuwa mwaminifu kwa Mungu. Tunaona Ibrahimu amempenda Mungu. Tunaona Ibrahimu amekuwa mtumishi. Tunaona Ibrahimu amekuwa mnyenyekevu. Tunaona Ibrahimu amekuwa ni mwenye kumsihi Mungu. Tunaona Ibrahimu amekuwa ni mwenye kumsikiliza Mungu. Tumeona Ibrahimu amezishika amri za Mungu. Tunaona Ibrahimu anakwenda pale anapoambiwa nenda. Tunaona Ibrahimu anafanya alichoambiwa na Mungu apate kufanya. Kwa tunakwenda kushuhudia kwamba Mungu hamwachi mtu wa namna hii.
Tunapata kushuhudia kwamba kumbe watu wa namna hii wanakuwa marafiki wa Mungu. Tunakwenda kushuhudia kwamba kumbe marafiki wa Mungu ni wale wanaomheshimu Mungu. Na Mungu amesema wazi wazi. Tumetazama maeneo tofauti tofauti, tukagundua kwamba kumbe Mungu hata nificha mimi wala hata kuficha wewe lile ambalo alifanyalo. Hatakuficha. Amesema katika Amos pale. Naposoma sura ya 3 kitabu cha Amos mstari wa 7 mpaka wa 8, amesema kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hatofanya jambo lolote isipokuwa ni pale atakapokwenda kuwafunulia watumishi wake manabii. Sasa mimi na wewe leo tunafunuliwaje? Kumbe Mungu atakuja kwetu wakati wote, atasema na sisi wakati, atasema na mioyo yetu. Atakwambia kwamba hili jambo unalotaka kulifanya usilifanye. Atakwambia hili jambo umepaswa kulitenda, nenda kalitende. Atakutuma nenda kapeleke habari njema za ufalme wa mbinguni kwa huyo mtu. Nenda kwa ndugu zako kawaambie. Atakwambia huyu mtu ni wa kuonea huruma, ukapate kumuonea huruma. Atakwambia huyu mtu ni wa kutendea mema, kamtendee mema. Atakwambia usimlipize mtu kisasi na wewe utaacha. Atakusikizisha habari zake njema siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika, ili kusudi upate kuzidi kuwa rafiki yake. Kumbuka kwamba Mungu hasemi na wasio marafiki zake. Kwa kwamba Mungu ametengana na watu wasio marafiki zake. Sasa mimi na wewe ambao tumejifanya kuwa marafiki wa Mungu, tumejifanya kuwa marafiki wa, sio tumeigiza, tumefanyika kuwa marafiki wa Mungu, lazima tusikie sauti ya Mungu ili Mungu apate kusema na sisi, Mungu apate kutujulisha yale yaliyofichika, ili kusudi tupate kujua kama ni hatari tukapate kuiepuka, kama ni hasara tukapate kuiepuka, ili kusudi tupate kusonga mbele hata tutakapokwenda kufikia uzima wa milele. Tumeona Mungu amesema katika Zaburi ya 25, anasema siri ya Bwana ni kwa wamchao. Siri ya Bwana ni kwa wamchao. Wasiomcha hawapewi siri. Wasiompenda Mungu hawapewi siri. Wasiomhitaji Mungu hawapewi siri. Siri hizi zinakuja kwa wamchao. Nitapenda kusoma pale katika Zaburi ili kusudi tupate kuona. Katika Zaburi ya 25 anaposema siri ya Bwana ni kwa wamchao, mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 14, neno la Mungu linasema, ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Naye atawajulisha wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Naye atanijulisha agano lake, naye atakujulisha agano lake, ikiwa tu wewe ni mtu mwenye kumcha Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, tunahimizana kuwahi saa 1 asubuhi tufike hapa. Wewe unamcha Mungu. Wewe Yesu Kristo ni Bwana kwako. Yesu Kristo ni Mwokozi kwako. Kama ni Mwokozi kwako, kwa nini upati kusikia yale anayosema? Kumbuka kwamba unapopata maelekezo kutoka kwa mchungaji, sio maelekezo ya mchungaji isipokuwa ni maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anatutaka tuwe wawajibikaji. Anataka tuwe wasikivu. Anataka tuwe wanyenyekevu. Anataka tuwe na upendo. Anataka tuwe tunasikilizana. Anataka tuwe tunaheshimiana ili twende mbele za Mungu ili kusudi tukarithi uzima wa milele. Sisi tumefanyika marafiki wa Mungu. Lazima tuwe watiifu, tuwe ni watu wenye heshima, tuwe ni watu wenye upendo, tuwe ni watu wenye kuwajibika, tusiwe wavivu katika kumcha Mungu ili kusudi atueleze siri yake. Kwa sababu katika Mithali sura ile ya 3 mstari wa 31 kuna maneno anayoyasema hapa ambayo hakika wewe ukiyashika utaepukana na mambo yasiyompendeza. Katika sura ile ya 3 kitabu cha Mithali mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 36, neno la Mungu linasema, usimuhusudu mtu mwenye jeuri, wala usiichague mojawapo ya njia zake. Maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Wenye hekima wataurithi utukufu, bali kukuzwa kwa wapumbavu ni fedhea. Katika mstari ule wa 34 anasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema zake. Huwadharau wenye dharau. Tunaposema kwamba tunawahi kufika saa 1 tukutane kwa ajili ya kumsihi Mungu na kumpelekea nia zetu, basi tuwahi. Maana amesema yeye atawadharau wenye dharau. Yeye ataachana na walioachana naye. Yeye hatashikamana na wasioshikamana naye. Yeye hatawapenda wasiompenda. Yeye hatawasikia wasiomsikia. Tumekubaliana saa 1 asubuhi tukutane hapa, tupate kumsihi ili tuingie mbinguni siku ya mwisho. Tupate kumsihi atulinde na yule muovu katika ulimwengu huu, ili tumsihi apate kutujalia mema yake, tunufaike na umande wa mbinguni hata na manono ya nchi. Lakini pasipo kumsikia, anasema na yeye hatatusikia. Tukimdharau na yeye atatudharau pia. Amesema hapa, anasema hakika yake huwa dharau wenye dharau. Mimi na wewe tusiwe ni mojawapo wa wenye dharau. Tuwe ni miongoni mwao wa kunyenyekea kwa Mungu, ili kusudi Mungu apate kufanya kazi na sisi katika ulimwengu huu, apate kuruhusu roho zetu zipate kuingia mbinguni kwenye uzima wa milele. Yesu Kristo anasema katika Mathayo 15 mstari wa 15, Yohana sura ya 15 na aya ile ya 15 mpaka 17, anasema siwaiti tena ninyi watumwa, bali ninyi mmekuwa marafiki. Kwa kuwa mtumwa hajui bwana wake alitendalo, bali rafiki anajua alitendalo. Sasa nyinyi mmekuwa marafiki zangu, kwa kuwa sio ninyi mlinichagua, isipokuwa mimi ndio nimewachagua ninyi, ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu, na katika lolote mtakaloomba kwa jina langu Baba awapeni. Yesu anatuhakikishia hapa. Anasema sisi sasa ni marafiki zake. Kwa nini hutaki urafiki na Yesu Kristo? Kwa nini hupendi kuwa rafiki wa Yesu Kristo? Kwa nini unautamani ulimwengu utakaounguzwa na moto? Ulimwengu utakaopita. Na mimi naamini ulimwengu ndio unaotufanya sisi tuchelewe hapa. Mambo ya dunia hii ndio yanayotufanya sisi tuchelewe katika ibada. Mambo yatakayoondoka pamoja na miili yetu hii. Hebu tutafakari kauli ya Mungu hapa. Kwa nini anatubembeleza sisi? Anatubembeleza ili kusudi tusije kuangamia milele. Tunaweza kuja kujikuta tunaachwa kwa jambo moja tu wakati tukishafanya mambo mengi. Niwaombeni wa Kristo, Mungu atawaheshimu wanaomheshimu, atawapenda wanaompenda, atawatumikia wanaomtumikia, kwa sababu ni marafiki zake. Amesema sisi ni marafiki zake. Tuwe marafiki zake kweli, tumpende kweli, tumtumikie kweli kwa kuonyesha kwa vitendo. Maana amewaambia hawa ambao wamesema kwa vinywa vyao lakini wasitende mapenzi yake. Anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamyatendi mapenzi yangu? Kwa kuwa mimi nimekuwa nikilitaja jina la Mungu, basi ni uache uovu. Uovu ni pamoja na kutokusikia maelekezo ya kanisa. Ni pamoja na kutokumsikia Mungu anasema nini. Ni pamoja na kutokumfanya Yesu ni rafiki yetu. Kwa hiyo niwaombe kama Wakristo, kwa kuwa tunataka kwenda mbinguni kwenye uzima wa milele, tukakae pamoja na Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, basi twende tukasikilize kile anachosema, twende tukakiseme kile anachosema, twende tukatende kile anachosema, twende tukamwimbie sifa kama tunavyofanya kila siku ya kwanza ya juma tunapokwenda kukutana kufanya kumsihi Mungu, tunapokwenda kufanya maombi kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya roho zetu, tupate kwenda kuingia mbinguni siku ya mwisho Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kurudi kwa mara ya pili. Mungu abariki neno lake.